Kila siku mwizi hivi hivi. Hao ndio wamebaki pikipiki kakata waya. Kakata waya kaondoka. Hao sio wa kuwatetea wezi hao.
Saizi hapa anaonyesha fungua gari.
Ametoka huko kaiba gari. Mbona mtetee yule aliyogongwa na watu ndani? Mbona mtetee? Aliyogongwa na watu hamtetee. Aliyogongwa na watu ndani.
Oye, fungeni kamba huyo mtu, fungeni kamba kabisa huyo.
Wewe endelea
Funge tu kamba.
Yaani mjomba. Wewe mjomba.
Nilikuwa nayo mimi gari. Nilikuwa kutafuta spare.
Gari iko na huyu. Gari iko na wewe. Ndio ameanza kufukuzia.
Duka liko hapa. Tumekuta tu gari naondoka lile kusema nani amechukua gari. Ndio tukaanza kufukuzia na pikipiki. Mpaka anakimbia anakimbia, tunatangulia, anataka kugonga lori. Ndio akaja kuingia kwenye bajaji.
Ah, huyo mbona town hamna mtu amjui huyu.
Huyu mnyama si anaivaanga amenoki.
Anaibaje sasa gari?
Eh?
Anaibaje gari?
Alafu katuambia hapa saizi ana gari. Kinoma funguo za gari, yani achana na gari aliyoiba.
Anakuta kama vile akili kama vile hamna. Kumbe jamaa anagonga gia vizuri.
Huyu mnyama huyu kakamatwa, yani kakamatwa na kidhibiti. Hapo anakimbia. Unaona bajaji ile pale? Ah, sasa saizi hesabu tunapeleka ni kama amegonga bajaji.
Hata hivyo sio Hata hivyo sio kuua sasa hapa.
Haya, huyu ana hela za kutulipa huyu. Huyu mwizi.
Jamaa amechukua gari. Ameiba, aliiba gari. Hii hapa. Tukaja kuingia kwenye bajaji tukawa tunamfukuza. Tunamfukuza na bodaboda.
Yaani ameiba gari wakati mnamfukuza akaingia kwenye bajaji.
Kagonga bajaji.
Bajaji
Hiyo hapo.
Gari inaingia.
Inaondoka. Tukaanza kufukuza mjini, nasimamisha mna kitu kugonga.
Wewe jamaa,
Funguo zilikuwa nani? Funguo nilikuwa nimeacha hapo hapo, sikutoa.
Akapata nafasi hiyo ya kuweza kufungua na kuwasha gari.
Nilikuwa nazo.
Yaani gari ilikuwa inaunguruma, si ndio?
Eh, ilikuwa silent.
Ah, mwenye gari ndio wewe.
Eh, na mafuta sio langu.
Mwenye bajaji yuko wapi?
Mwenye bajaji yupo.
Ndio.
Bajaji. Ah, bajaji zinatembea. Ah, simama tena mwenye bajaji.
Ngoja, wewe simama. Tulia kwanza.
Wewe unaanza kuiba. Utakuja kufa.
Anajifanya amenoka. Sasa hivi anatuambia ana gari. Sasa hivi anatuambia ana gari hapa. Twende nikawalipe fidia zenu zote. Huyu hapa. Sasa twende akalipe fidia zenu zote. Haya, ndio jamaa tunamwacha mzuri hivi. Haya ni yaani hao jamaa mimi nimewakata macho.
Jamaa na dawa kinoma.
Mzuri hivi. Ah, yani
Shukuru kamanda hivi Tanzania dogo. Ungekuwa nchi nyingine.
Ndo aligonga sa bajaji anapofukuzwa.
Je, wewe ni mkazi wa mkoa wa Iringa au nje ya mkoa wa Iringa? Sikiliza nikupe habari hii mpya kabisa. Huenda unatafuta kiwanja kwa ajili ya makazi au sehemu maalum kwa ajili ya mashamba ya mjini, yani urban farms. Sasa iko hivi, itakuchukua mwendo wa dakika 10 tu kufika eneo bora kabisa lililopimwa na lenye mpangilio bora kwa ajili ya makazi na uwekezaji, yaani ni kilomita 5 tu kutoka Iringa manispaa. Eneo hili lina viwanja vinavyopatikana Ikonongo, kata ya Mkwawa, alimaarufu kama kwa Mchina, na gharama zake ni nafuu mno, kwani kuna kila aina ya huduma za kijamii, yaani maji, umeme na barabara. Eneo hili lina ukubwa wa mita za mraba kuanzia 67,000 hadi 119,054 na linapatikana karibu kabisa na chuo kikuu kishiriki cha Mkwawa na eneo inapojengwa kampasi ya UDOM Iringa. Ukihitaji viwanja kwa ajili ya makazi utauziwa kuanzia mita za mraba 600 mpaka 1248. Eneo hili lina mandhari bora kabisa na tambalale, na kama unataka kuwa miongoni mwa watakaobahatika kupata eneo hili lenye mvuto na utulivu bora mkoani Iringa, basi wasiliana na The Icon Real Estate and Commissions Agents wanaopatikana jengo la Law House karibu na hospitali ya Cosmopolitan iliyoko Lugalo, Iringa, kwa simu ama WhatsApp namba 0746 92 98.
55 au Instagram iconreal_estate au tovuti ya www.iconrealestate.co.tz. Karibu upate viwanja vilivyoko mjini katika eneo bora lenye utulivu na mandhari inayovutia.
Nilipofika Iringa mjini nilikuwa mchovu wa safari ndefu, lakini moyo wangu ulijawa na furaha mara tu nilipokanyaga Igumbilo. Mji ulikuwa tulivu, wenye hewa safi na watu wenye tabasamu. Nilipouliza sehemu nzuri ya chakula, kila mtu alinielekeza sehemu moja tu, Hope Fast Food Hotel Igumbilo, Iringa. Nilipoingia, nilipokelewa kwa heshima na huduma ya haraka. Harufu ya chakula ilinifanya nisahau uchovu wote wa safari. Niliponja wali na kuku, ladha yake ilinifanya nitabasamu bila kujua.
Oh, ni simulizi nzuri, nimeipenda. Nitaweka kwenye folda la kumbukumbu zangu ili ukumbuke kuwa simulizi hii inaendelea kuishi. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa inathamini safari yako na thamani yako ni pamoja na chakula kizuri kwa gharama nafuu. Hope Fast Food Hotel Igumbilo Iringa, tupo Iringa mjini. Kwako wewe msafiri uwapo Iringa, karibu tukuhudumie. Tupigie simu namba 0762 1732 93. Hope Fast Food Igumbilo Iringa, furaha yako inasindikizwa na chakula kitamu. Je, umehitimu darasa la saba, kidato cha nne au zaidi na unahitaji kupata ujuzi? Karibu katika vyuo vya RDO Mdabulo, RDO Mafinga, RDO Ibwanzi na RDO Kilolo ili ujipatie mafunzo mahiri ya malezi yaliyo bora. Fani zinazotolewa vyuoni ni kama ifuatavyo: umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji wa vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, uzalishaji wa afya ya mifugo, ubunifu na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi ya kompyuta. Mafunzo yanatolewa kwa miezi 3 na miezi 6 tu. Nafasi za hostel zipo kwa wahitaji wote. Pia tuna nafasi kwa wanaohitaji kuhamia level 1, 2 na 3. Vyuo vyetu vyote vimesajiliwa kikamilifu na Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Unaweza kujisajili moja kwa moja na kupakua fomu za kujiunga katika tovuti ya shirika, yani www.rdo.or.tz. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kwa maelekezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757 35 18 37 au 0745 92 15 75. Kumbuka, ufundi ni taaluma ina